Start abusing the drug as early as 10 years old. Kilifi County joins the list of other coastal counties seeking to regulate the sale and consumption of the drug in the region. Lamek Agutu with the details.
Barely a week after the county government of Mombasa imposed new stringent measures regulating the sale of miraa within its borders, Kilifi County is now seeking to completely ban the drug. The stimulant, legally grown and traded in the country, is slowly sapping the potential of many youths in the coastal region. Speaking at a community forum in Kilifi County, the region's boss Gideon Mung'aro expressed concern over the widespread use of the drug. School-going kids, some of whom are barely out of primary school, have fallen prey to the drug.
Watoto mpaka wa miaka 2 wanakula mogoka. Hatukatai biashara yote, mbona hatujapiga miraa, hatujapiga vitu vingine, lakini mogoka lazima tufunge kwa hivyo.
In a bid to curb the addiction, Mung'aro has vowed to lead the campaign to completely ban the sale and consumption of the drug in Kilifi County.
Niwaambie watu wa Malindi na watu wa Kilifi, mnisikie na mnisikie vizuri, mogoka nitafunga hii Kilifi County.
Members of the County Assembly have since been urged to draft a bill with provisions seeking to ban the drug. Human rights activists have also joined the front, calling for tighter regulations and outright ban. Lamek Agutu for K24 TV.
In an effort to enhance water access and ease the burden on local residents, Kipkelion East constituency is set to benefit from the drilling of at least 16 new boreholes. Speaking during the commencement of a borehole drilling project in Kipsigor, facilitated by the Lake Victoria South Waterworks Development, Kipkelion East Member of Parliament Joseph Cherorot said the initiative aims to substantially reduce the distance residents must travel to access clean water.
Kutoka serikali ambayo tunafanya sisi wenyewe. Mimi nimefuatilia na tumepewa hii na bado tuko na zingine ambazo zitakuja. Tunataka kusahau mambo ya maji, wamama kwenda mtoni, hiyo itakuja kukoma. In the few years to come, tunataka tuwe na maji in every half a kilometer, mahali wananchi wanachota, tupate kupata maji mzuri, tudecongest hizo mahospitali kwa sababu ya waterborne diseases. Wakati huu tuko na janga la floods, tuko na mambo ya floods katika taifa letu, na ningependa kusema kwamba let us also try to harvest that water. Tuko na engineers hapa na najua serikali pia iko na mpango. Tunajua maji imekuwa shida, imekuwa kero, imebeba watu wengi na hata tumepoteza maisha. But all in all, ningependa kusema kwamba maji pia ni uhai.
Thika traders and residents have protested over the deplorable state of a key road in the town's industrial area. They claim that the region's economy has been grounded halted by the sorry state of the road, which is mainly plied by transporters hauling products to and from farms in the area. Led by Johnson Kihara Macharia, the proprietor of Fairnut Company Limited, traders noted that the situation has been exacerbated by the rains that have left huge gullies on the road, thereby rendering it impassable. Kihara said that the less than a kilometer stretch has been a nightmare to industries in the area, as well as truck drivers who transport cereals and fertilizer to and from the National Cereals and Produce Board depot that is situated along the stretch.
Barabara ni kilomita kidogo, na ile kitu mbaya imenyesha, matope iko na unaweka tu handbrake hivi, kanjo amefika. Tena ile kitu inaniudhi, anakunja longi ndiye akuje mahali huko aitishe pesa. Ukisaweka yeye anaenda zake. Sisi tunang'ang'ana hapa na barabara tu, tangu tutoke hapa mpaka pale kwa gate ni masaa.
Inaitwa Fairnut Company Limited, na kazi yetu ni ya kusaidia wakulima, na mkono wangu wa kushoto ni cereal board ambayo ndio inawekwa kila kitu ya kukula ya serikali. Upande hii mwingine wangu wa kulia ni Superloaf ambao kunauzwa mikate. Ningetaka serikali pahali popote viongozi wa Kiambu County walipo wajiulize, hii ni maji iko hapa Na hii ni mikate iko hapa, na hii ni chakula ya binadamu iko hapa. Hii barabara haikuharibiwa na hii mvua. Mwaka jana tulikuwa tuna contribute mtu lori moja ya mawe, mwingine lori moja ya mawe. Hii ni maroli kutoka Tanzania, ingine imetoka Uganda, ikileta mahindi na maharagwe kwa cereal board. Lakini hii barabara ni mbaya na ni mbaya na ni mbaya, na sababu MCA wa hii area hajui, na sababu engineer wa Thika hajui, na sababu Alice, Mheshimiwa Alice hajui, na governor wa Matagi hajui. Kipchumba Murkomen, tafadhali ambia rais kesho hii akuje aangalie hii barabara, aone kama ni wananchi wanaishi hapa ama ni wanyama.
Machakos County Government has announced a 100% waiver on all outstanding penalties and interest accrued on unregistered land and property development. Lands, Housing, Urban Development and Energy CECM Nathaniel Nganga urged residents to rush and take advantage of the window of opportunity which runs between May 15th and June 15th, 2024. The waiver, which has been sanctioned by the County Assembly, will offer non-compliant landowners and property developers an opportunity to only pay up the principal amount. Available data shows that only about 55,000 parcels were compliant compared to about 2 million parcels spread across the country.
We are only giving an advantage for our people to be able to comply with the law, because people have been required to pay every month. In our register, we have been able to register about 55,000 parcels, but from the records in the registry, we realize in Machakos we have about over 2 million parcels of land. And therefore, we want all these residents and plot owners and parcels owners to come forward and register their parcels with the county government. I want to request all the people who have not registered their plots or parcels to register with the county government of Machakos. And we have waived the registration fees that is levied when anybody is registering them.
Residents of Sabaki in Mavoko sub-county are collaborating with Machakos County government to ensure that all roads in the area damaged by floods are repaired. Roads in the area were destroyed by the deluge, grounding transport and education to a halt. Geoffrey Kaleli, the organizing secretary, Sabaki Residents Association, lauded residents for contributing their finances to facilitate construction of the roads. Schools around the area have also helped in fixing of the roads.
Hii ni janga hakuna mtu alipangia, na ilikuja ikapata karibu kila mtu. Barabara mingi hata zile tunazitanga highway zimeharibiwa na hii mvua. Kwa sasa utapata hata serikali ya county maybe ilikuwa na mipangilio ya kuendeleza zile project za kawaida walikuwa nazo, lakini baada ya hii janga ya maji na mvua mingi kutokea, itakuwa uzuri serikali zote zishikane mikono na pia wananchi tusaidiane, turudishe mabarabara zetu kwa hali inayoweza kutusaidia.
The residents, together with the business community, mobilized to have the murram produced and brought to this point so that at least this road can be fixed to be motorable. After the heavy rains that happened in this nation and in this section of the country, our roads became quite impassable. And now that the schools were open,
Over 80 young people from all the 16 community wildlife conservancies under the umbrella of the Northern Rangelands Trust in Isiolo and Marsabit counties have established the first youth caucus to champion for inclusion of young people in conservation efforts as well as assumption of leadership positions in their respective community conservancies. According to the NRT Regional Director for Isiolo and Marsabit counties, Dida Fayo, each of the 16 community conservancies in the two counties Nominated 5 youths to make up for the first regional youth caucus, with the two urban wards of Wabera and Bulapesa in Isiolo County also allowed to have representatives in the caucus.
Ukiangalia Ujuzi Manyatani, Turi ametrain zaidi ya 1,100 na kuna wengine wana graduate next month, na 85% of those youths wameanza biashara zao. Ukiangalia SACCO ambayo iko na over 5600 members ni youths tu na kina mama. Ukiangalia anything to do with the environment, the biggest beneficiaries will always be youth.
Kila conservancy imetoa vijana watano. So kati ya hao vijana watano, kama wawili ni they are ladies na watatu ni wanaume. Na pia tumeangalia pia wale vijana herders, wale wa kuchunga mifugo, na hapo hapo pia tume consider nafasi ya vijana wale wako na interest na mambo ya digital literacy. So ni balance ya vijana wenye wako na capacities tofauti tofauti. Na nikirudi kwa hiyo swali yako ni kwamba tunaangalia pia hizo modular trainings ziende kwa muda kama miezi 4 ama 5, because it's 4 modules, inaitwa LAMP training modules ya mambo LAMP stand inasimamia leadership and management program trainings. So hiyo mafundisho haina objective ingine, objective yake kubwa ni kuweza kusisimua uongozi na usimamizi ndani yao.
And that update draws Newscut to a close. Thank you so much for watching. My name is Harriet Chimea, and our sign language interpreter has been Margaret Nyambura. Good afternoon and enjoy Jungu la Spoti.